Basi poa, nashukuru sana.
Lakini inabidi uniongeze hela.
Si tushakubaliana awali na tushamalizana?
Ndio bosi, ndio demu nimetoka naye mbali mapolini huko. Na mpaka kumleta hapa sio jambo la kitoto. Ongeza hela kidogo basi bosi.
Ila tulishamalizana nafikiri.
Ndio bosi, tushamalizana. Mimi sio mgeni kwako. Kumbuka kazi ulionipa ni kubwa sana. Mapolini huko mpaka kumleta hapa jambo la kawaida hilo. Inabidi uniongeze pesa kidogo.
Basi poa. Basi sawa, haina shida.
Fanya hivyo bosi.
Hapa mzigo.
Poa bosi, hapo fresh au sio?
Haina noma.
Baridi.
Vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita, tamaa kutamani asiyekupenda kupenda, hata kutokea puani, kupenda usipopendwa, usipopendwa, wenyewe wamependana, tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana. Haya mapenzi ya vipi? Ukweli unafichwa, uongo hadharani. Mapenzi ni vita, msongo wa mawazo moyoni. Vita, vita ya mapenzi vita, kutwa kucha, oh vita, vita ya mapenzi vita, ni lini takwisha? Vita, vita ya mapenzi vita, oh no, vita, vita ya mapenzi vita, huyu na yule amemkuta, ona vita ya mapenzi vita, oh vita, vita, vita vya mapenzi vita, oh vita.
Vipi mapambano mjini?
Bana, tunamshukuru Mungu. Mapambano yanaendelea. Namshukuru Mungu. Hivyo hivyo mdogo mdogo. Pole sana mwanangu.
Asante sana.
Juzi nilikuwa napita nikakutana na dogo mmoja kama ameniambia kuhusu nani story zako kwamba jamaa imekuwa hivi hivi na hivi. Kwa nikaona sio mbaya nifike nikusabai nijue nini ambacho kimekukuta mzee.
Umefanya vizuri sana mwanangu. Yaani kama nilivyokuelezea, yaani mimi baada ya kufika kijijini nimepitia harakati ngumu ngumu tu mwanangu.
Yeah.
Sababu baada ya kufika kule nimetoa mahali, kila kitu safi kabisa. Bi harusi siku moja kabla ya tukio tumeonana tukayapanga vizuri kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini baba siku ya harusi nafika pale bi harusi haonekani. Yaani kiasi kwamba yani hata ukiulizwa imekuwa kuwa vipi?
Du, so mchongo mzee.
Mwanangu, kama ni mchongo watu waliupanga kweli kweli, kwa sababu au niseme kijijini sio mambo inawezekana.
Kule sio poa baba.
Vijana, mambo vipi? Mko poa kabisa? Nafurahi sana nikiona timu yangu bwana. Mnanifurahisha vijana. Kwanza hongereni sana.
Nashukuru boss.
Mko poa lakini?
Mko poa kabisa.
Kikubwa niseme tu kwamba nawashukuru wote kwa pamoja kwa kuhakikisha kwamba mmetenda vyema kabisa kazi yangu.
Pole sana, ila mimi nahisi utakuwa ni mchongo. Utakuwa ni mchongo. Pole sana Isa. Cheche.
Wewe wamenifelisha sana. Yaani hapo unaponiona. Yaani hata hela niliyokuwa nayo imeisha, maisha yamekuwa magumu. Nimerudi hapa mjini kwa msaada wa sister yangu.
Pole sana.
Sina kitu yani hapa yani.
Bana, sisi kule kazini tunaendelea kama kawaida, na juzi Doni ujue katoa mshahara katupa vibunda. Kwa hiyo sio mbaya, nitakuvusha siku mbili tatu wakati tunajeka sawa, wakati unavutafuta siku kuingia job, Mimi nitakuvusha mwanangu, nitakupa chochote kitu, usijali.
Tisha sana mwanangu.
Yaani mwanangu siwazi kuhusu hayo, alafu naelewa hizi situation.
Ehe, vipi kuna ile gari fulani Prado, kuna mzee alikuwa ameniletea pale tuipige puti. Niliacha ikiwa inafanywa service pale, vipi? Hajamind.
Hiyo mbona tushamaliza tokea kitambo? Yaani wewe ulivyoingia tu kati sisi tukaipiga puti tukafanya vizuri fresh na mzee akatugea mazingira.
Au sio?
Yaani ulikosekana wewe tu.
Unajua wewe hata pale kazini ninapofanya kazi nakuona kabisa ni dogo mwa charming, huna makuu. Nikikuachega kazi yangu wewe, yani sina wasiwasi kabisa.
Ah, tunanyosha.
Basi poa mwanangu, utaingia mzigoni kesho, Mungu akijalia tutaibuka huko.
Ah, sema mwanangu umekuwa mweusi.
Ha?
Umekuwa mweusi mwanangu kijijini na hiyo midevu nini, yaani umebadilika. Yaani unajua sijategemea ujue mimi sio kukuona wewe hivyo, sio hivyo wewe.
Hata nilipofika hapa mjini, yani nikaa sina, yani sijisikii stress nilizokuwa nazo, hata hamu ya kwenda saluni sina. Sababu mchakato ulikuwa mgumu. Unajua kupotea mtu sio jambo dogo mzee.
Ooh, ah, lolo vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita, vita, vita ya mapenzi vita, oh vita.
Kikubwa niseme tu kwamba nawashukuru wote kwa pamoja kwa kuhakikisha kwamba mmetenda vyema kabisa kazi yangu.
Sasa.
Nimefurahi mno. Eliza, nikukaribishe mjini.
Na. Asante sana.
Nikukaribishe. Karibu sana.
Asante. Hatari.
Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda yatakutokea puani. Kupenda usipopendwa, usipopendwa wenyewe wamependana, tamaa zilimponza fisi.
Halo, Walukamba. Ongea naye huyu.
Sheki beja. Sheki.
Sijui mimi.
Vipi mwanangu?
Sasa huko anapoingilia mabasi, njoo hapa anapotokea mabasi.
Jana saa 4 mwanangu, saa 3.
Geti kubwa anapotokea mabasi zebra hapa. Kuna kijiwe cha bodaboda hapa pembeni. Njoo utamkuta hapa.
Kwanza jana saa 4 kisa nini?
Fanya chapu basi.
Jela mwanangu. Kwani asubuhi tulionana pale ulikuwa huna chumba?
Ah, poa. Sikia, subirie pale anakuja.
Wapi? Pale juu.
Mwenzio yuko kule chini.
Nilikuwa na chumba hapo. Haya poa. Wa shemeji.
Karibu sana dada yangu.
Asante.
Kwa kweli nimefurahi sana kuona umekubali ombi langu la kuja mjini sasa.
Nimefurahi hata mimi kufika hapa. Ila kuna joto sana.
Joto kawaida, kwa sababu Dar es Salaam bila joto sio Dar es Salaam hiyo, utakuwa hujafika bado uko Chalinze.
Shaza vituko vyako.
Zote Dar es Salaam raha yake ni joto. Bana, hapa ndipo napoishi kama unavyoona. Ninaishi upande huo hapo, chumba hicho hapo na jiko ile pale. Tuna share choo kiko kule. Lakini hapa kuna mtu kahama juzi. Hapa napo kuna mdada ambaye yupo huku anafanya kazi zake za saluni, sasa hivi yuko saluni.
Kwa hiyo mko wawili.
Yani kwa sasa tuko wawili kwa sababu mwanzo huyu hapo tayari amehama. Mwanzo tulikuwa watatu. Kabisa. Unajua toka nitoke kijijini siwezi kuficha, sina furaha kabisa. Dhamira yangu ilikuwa siku moja tuwe tunatoka watu wawili humo ndani, lakini ndio sijafanikiwa.
Sikiza nikwambie Lukamba. Kwanza na jinsi ulivyokuwa hivyo umenyongea, umekuwa mdhaifu, hata nuru usoni imepotea. Kiukweli mwenyewe sipendi kuona ukiwa hivyo. Lakini mimi naamini kwenye maisha, ukiona kuna kitu ulikuwa umekipanga hafu kimeenda tofauti, basi naamini Mungu anakuwa na kusudi lake. Mimi naamini utakuja, yani kitu kizuri kikipotea basi kinakuja kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini utapata mwanamke mzuri ambaye atakupenda, atakuwa mwaminifu na utasahau kama ulishawahi kumpenda mwanamke anaitwa Olana, yaani utamsahau kabisa.
Nakusikiliza dada, sijawahi kupinga kabisa. Kikubwa nashukuru kwa sababu naendelea na shughuli zangu. Hayo mengine Mungu akijalia inshallah. Siku zote wanasema maneno ya mkubwa yanaumba.
Nashukuru kusikia hivyo, lakini amini ninachokwambia.
Asante sana.
Kwa sababu wewe ni ndugu yangu, sipendi kukuona ukiwa hivyo, yaani mnyonge mnyonge. Wewe vuta subira tu na usahau kila kitu na maisha yaendelee mbele.
Kwa kipindi hiki ambacho umekuja sasa, utakuwa unalala huku, namsubiri dada akirudi atanipa funguo, atakuwa anakuachia funguo moja. Kwa sababu yani ni kwamba wewe utakuwa unalala huku. Nilishamwambia kabla hujaja kwamba nina dada yangu anakuja mjini. Kwa hiyo si unajua nina chumba kimoja, naomba mlale wote kwa kipindi hiki. Kwa hiyo alishanikubalia, ni dada mmoja hana matatizo. Kwa hiyo utakuwa naye.
Nitakuwa nimekupa mzigo mkubwa sana.
Hapana, hapana, mjini ndivyo tunavyoishi. Kwa sababu hata yeye akipata mgeni wa kiume anaweza anakuja kulala kule kwangu.
Mimi sitakaa sana, maana nitafanyaje? Nitalala huko, nitakuwa nalala huko mpaka lini tena? Huwezi jua mwenyewe, sijua tena mjini hapa wasichana.
Na mimi nikikaa vizuri, kama mambo yakaa vizuri na kuchukulia chumba. Kuchukulia chumba. Nataka ukae hapo fanye mambo yako mjini.
Hebu wakati nataka mimi nirudi kijijini kabisa, nishakuona mambo yako.
Kule tutaenda kulima tu dada.
Jamani, pole sana. Najua utakuwa umechoka. Umechoka sana. Sete? Umechoka. Na ndio maana mimi nilikuacha. Upumzike. Nafikiri umepumzika. Na hata sasa unashangaa uko wapi? Wewe nikwambie mimi.
Yaani kwa kweli mjini watu wanajua kubadilika. Yaani sasa mimi mwenyewe najiona kabisa niko tofauti.
Haya. Sasa mjini kupendeza shoga yangu. Simuone kama mimi hivi na wewe lazima upendeze yani. Yaani tofauti na ulivyokuja ulikuwa ovyo shoga yangu. Hebu mtengeneze apendeze huyo.
Jamani.
Yaani nywele sasa hizi kongo shoga. Yaani sasa zama saluni yakosei bwana. Mchane vizuri, mchane vizuri. Wewe tulia na yeye. Jamani.
Shughuli taratibu. Maana mama ngwe.
Shoga yangu. Naona unapendeza shoga yangu. Yaani unapendeza. Tofauti na ulivyokuja yani sasa hivi unyama sana.
Ndio maana nakuwa mjini.
Ndio mjini hapa sasa. Mjini lazima ubadilike, yani unakuwa tofauti na watu kimjini mjini. Yaani ikiwezekana kila wiki njoo usuke yani upendeze.
Haina shida, sasa jana nusuka hadi nyumbani. Haisemi na ubaridi baridi.
Acha ushamba wewe na shamba. Ui, Mambo ya mjini, mambo ya mjini.
Kwa hiyo ukija hapa ndo unasimama siku nzima.
Shoga yangu, kutwa mpaka mdagela.
Kwa shoga yangu unafanya.
Nakimbiaga. Kwani tumesema kama unavyotaka kwamba pambeni kufika. Sababu yetu ile ile na wewe nawe. Shauri.
Ya jamani.
Jamani kitu gani?
Kwani si tulielewana?
Uchiane kubadilika. Oh, 2000, 2000 nywele kama hizi.
Sasa unasuka nini hapo tumbo?
Dread ya kawaida.
Umeamua kuifuata chai huku huku.
Sasa hivi nalinga kwa sababu nilikuwa nikija peke yangu hapo nakaa nakosa hata nianzie wapi. Si unajua mimi mvivu wa kupika.
Nimeamka nimeangalia huko sijaona cha maduka bado yamefungwa. Mbona chelewa kufungua hivi? Si watu wanasema Dar es Salaam watu hawalali. Mbona maduka huwa hayafunguliwi asubuhi?
Huko kwa kishua wanaita Mbezi analog. Lakini bado watu wanaishi standard. Kwa huko Manzese Mbagala ndo uchanganyikeni mpaka saa 8 usiku mtu ndo anatenga maharage.
Na huko sio wanapeta Manzese sijui wapi.
Huko Manzese huko ndo pamba zinapatikana, vitu gani kila kitu.
Natamani nipajue.
Nitakupeleka usijali.
Haya, lakini mwenyewe hata kunisifia nimependeza eh.
Kwa kweli umependeza sana. Yaani amekupatia.
Nimekaa hapa kaniletea nguo. Yaani kikweli nimempenda. Amenibadilisha kwa kiasi fulani.
Kweli nimeona umependeza kweli. Shilingi ngapi?
Mbona sasa siwaelewi? Yeye mwenyewe kasema wewe ndio unaijua.
Mimi nimwambia tu dada yangu nataka apendeze.
Kwa hiyo bado hujampa hela yake.
Mimi nadhani hawezi kunidai.
Mimi hajaniambia, maana nimwambia shilingi ngapi, niambie nilimwambia akasema, wewe nishakusuka mimi nitamalizana naye. Nikasema, nyinyi majirani nimewakuta. Ngoja nifanye nini?
Keki.
Ninyamaze. Sasa nataka unauliza shilingi ngapi? Maana sasa siwaelewi.
Kiukweli ni binti ambaye tunaishi vizuri sana. Hata kipindi nilivyoondoka huko nimwachia majukumu ya hapa hapa. Kwamba niangalizie nyumba. Nimekuta kila sehemu vyombo, kila kitu kiko safi. Umeona? Kwa ni dada fulani ambaye hana matatizo.
Kaniambia ana bonge la saluni. Sasa nataka unipeleke saluni kwake. Maana hivi tu kanisuka hivi. Yaani nimependa basi. Sasa nataka nikaone huko anakufanyia shughuli zake, niwaone wateja wake. Kiukweli nimeupenda ukarimu wake, amenifurahisha kwa kweli. Kwa hiyo nataka mimi unipeleke saluni kwake nipajue. Yaani hivyo.
Sawa, sasa wewe ndio unalala naye. Mimi siwezi kuambia nimeshawahi kufika saluni kwake. Mimi naongea naye, tunaongea mambo mengi, lakini sijawahi kufika saluni kwake. Ila wewe kwa kuwa sasa mnalala, mnapiga story, mwambie kesho twende wote saluni. Anaweza kaka kufundisha pia na wewe ukawa unasuka.
Hivi vidole vishazoea kukulima, sijui kumenya miogo, au kushika nywele za watu wapi na wapi. Utamsuka nywele za kule za kwetu sijui wanaita nini? Mwiba samaki, sijui watu wako wanaujua mwiba samaki. Wewe mwenyewe mwiba samaki unaujua?
Sijui.
Sasa.
Wow, kipenzi changu. Tunanipenda jamani. Usinikimbie. Mimi mbona ni mtu mwema sana.
Wewe ndio mke wangu na nitakutembeza nyumba nzima. Upo kwa mume wako ambaye ni mimi, na wewe ndio mke wangu, si ndio? Kwa kuwa umechoka, itabidi nikuachie hita pale bafuni upate maji ya moto, maji mazuri, au nikuandalie maji ni marashi kwenye jacuzzi. Umalize kuoga, unukie, jipulizie na utuli, ukitulia aka penzi changu, my love. Ukishamaliza kuoga baby, nakuchukua tunaenda kula. Sasa hivi inabidi nikakuandalia chakula. Sijui utakuwa unapenda kula chakula cha aina gani? Ah, nimekumbuka. Tutaanza kunywa supu baby. Supu nzuri kabisa. Pale kwenye fridge kuna kuku mzuri, kuku wa kienyeji tamu, tutakutengenezea vizuri tule. Au nikuandalie makange. Kuna makange ya kanga. Ushawahi kula makange ya kanga? Leo utafurahi basi, naenda kutengenezea makange vizuri ya kanga. Basi muda huu baby, nyanyuka kaoge. Mimi hapa ngoja nikakuandalia chakula, alafu tutajumuika mezani tukapate chakula. Sawa baby? Nakuja.
Ooh, ah, lolo, vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita, vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita. Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda yatakutokea puani, kupenda usipopendwa, usipopendwa wenyewe wamependana. Tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana. Haya mapenzi ya vipi? Ukweli unafichwa, uongo hadharani. Mapenzi ni vita, msongo wa mawazo moyoni. Vita, vita ya mapenzi vita, kutwa kucha. Oh vita, vita ya mapenzi vita, ni lini takwisha? Vita, vita ya mapenzi vita, oh, lo, oh vita, vita ya mapenzi vita, huyu na yule amemkuta. Ona vita ya mapenzi vita, oh vita, vita, vita vya mapenzi vita, oh vita.
Tabasamu basi naye. Mbona unakuwa hivyo? Vipi tena? Mbona huongei? Sikiliza nikwambie, ujue watu wanatafuta bahati kama hii ulioipata wewe. Hawaipati. Afu wewe umeipata unaanza kutaka kuichezea, si ndio? Leo wewe umepata bahati. Umeingia mjengoni kwenye jumba la kifahari. Hii fursa sio ya kuiacha rafiki yangu. Nitakiwa ukae hapa kwa kutulia.
Sahau kila kitu, msahau yule mjinga. Kwanza gauni limekupendeza sana sana, lakini sasa wewe unabaki umechukia. Tabasamu basi.
Nitabasamu kwa kipi? Baada ya kunipitisha kwenye mateso yote, unaniambia mimi nitabasamu? Bahati gani unaizungumzia? Wewe ni mwanamke mbaya sana. Sikuwahi kufikiria kama wewe ni mnyama kiasi hicho. Sura yako haiendani kabisa na matendo yako. Umenivurugia kila kitu, umenitenganisha na mpenzi wangu. Leo unaniambia mimi niwe na furaha, atakuwaje na furaha? Hiyo bahati unayozungumzia, hata we pia ni mwanamke, unaweza ukawa wewe na sio mimi. Na wewe ndio sababu ya mimi kuteseka mpaka kufika hapa. Kwani nilikwambia mimi nataka kuishi kwenye nyumba ya kifahari? Yule unayemsema hana kitu ndio nilimpenda mimi na sio wewe. Kwa nini unataka kuniweka kwenye nafasi ambayo mimi siitaki? Wewe ni mtu mbaya sana na siwezi kukusamehe. Kaa ukijua, na wala sitosahau maisha niliyopitia, kwa sababu wewe ndio chanzo na ulikuwa mpango wako. Najuta laiti ningetambua toka mwanzo wewe ni chui aliyevaa ngozi ya kondoo, usingesogea karibu yangu. Wewe ni mtu mbaya sana.
Sawa, kazi iliyonileta ni kukuweka sawa tu.
Karibu sana mzee wangu.
Ah, asante somo. Nimekaribia.
Karibu, tupo hapa hapa ndo mjini tunarukaruka.
Naona katoto katundu kweli kweli.
Katoto ka jirani haka bana. Kanatupenda sana. Yaani mama yake huwa akienda kwenye kazi anakaacha hapa, tunamwangalizia muda mwingine. Ni kama tupo nyumbani. Yaani jisikie uko huru.
Mimi mwenyewe kwanza nimefurahi. Kwanza sikutegemea kama utakuja kunipokea pale. Kwa sababu pale mimi ungeniacha tu basi ningepotea.
Sawa sawa.
Siku nyingi sijaja mjini hapa.
Basi sawa, karibu sana. Mimi nadhani hapa ndo nyumbani, tutashirikiana. Unajua wewe ni baba yangu. Mengine yote yaliyopita tuyaache yapite. Lakini kiukweli wewe ni baba yangu ambaye nakukubali na nakupenda kabisa kama baba yangu. Unajua hapa mjini ukipata baba ambaye anaweza kuwa na wewe karibu, akakuelekeza kwa kupita, ni jambo zuri sana.
Nashukuru sana kujua hilo.
Asante sana.
Kwa mtu mwingine saa hizi hilo jambo singeweza kujua.
Sawa
Ila wewe mjanja. Yaani wewe mjanja, akili yako inafanya kazi. Ndio maana ukalijua hilo.
sawa sawa.
Wewe unaendana na mimi.
Kabisa.
Mimi wakati niko kijana, niko akili zangu zinafanya kazi sana.
Unajua mimi
Yaani zinachunguza kitu, nikipata kitu tayari nishapata jibu na nishafanyia kazi. Kama ulivyokuwa wewe sasa hivi. Una akili.
Sawa sawa.
Katika wewe una akili.
Unajua ukipata baba mjini, kwa sababu sisi maisha tunaishi sisi vijana bila kupata akili za mtu mzima kwa kucontrol dunia sasa hivi inaenda ovyo. Vijana hatuwezi kujimiliki wenyewe. Sasa watu wanaowakimbia wazee wanaishia pabaya sana.
Kweli. Kweli somo.
Kwa karibu sana.
Asante somo, asante.
Kwanza utanipa heshima watu wote hapo, nishawaambia baba yangu anakuja mjini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utanipa heshima.
Na baba umepata. Mimi mjinga mjinga zaidi. Watu unaniona nilivyo.
Na kuona.
Mimi sio mjinga mimi. Ndio baba umepata.
Sasa
Wewe nani atakusumbua sasa hapa mjini hapa?
hakuna.
Hakuna atakayekusumbua hata huyu.
Kama uko nyumbani, mimi naheshimu sana kuwa na mzee.
Mkwe. Nakuomba mkwe, na jambo langu kidogo nikwambie. Mkwe, mimi nitoka kijijini nimeingia mjini. Kule kijijini kule chai yetu sisi unajua tena wanaweka weka vitu vikorombozo korombozo vya ajabu ajabu. Hainogi. Sasa leo nataka kunitengeneze chai mkwe. Yaani usiweke kitu chochote mle, hata majani usiweke, lakini niweke sukari nyingi kwa sababu nimekuja mjini mimi nifuate sukari. Nataka kunoga mimi ninoge niwe sukari. Ewa?
Yaani anamaanisha usimwekee majani. Mwekee chai fulani nzuri, lakini mwekee maziwa. Mwekee maziwa. Kuna maziwa ya unga.
Kama yako hayo unaweka kidogo.
Maziwa ya unga.
Unaweka. Kwa sababu vyote vya kunongomela hivyo. Na sisi ndio tunapenda vitu vya kunongomela.
Umenielewa mkwe? Haya mkwe.
Hapa mjini bwana kuwa kuna joto. Ile joto ndio inasababisha watu wanapendeza.
Ukamba.
Kila ukioga na umependeza.
Nakuita mkwe, nakuita.
Ah, nakuja. Umesikia? Basi wewe kuoga maji yako kula vizuri, utaona unavyopendeza.
Na mimi ndio nikifuata mjini cho. Mimi napenda kunoga noga tu, yaani mimi mtu wa kunoga noga.
Sawa sawa.
Eh.
Tambua kwamba nakuhitaji. Tambua wewe ni mwanamke ambaye anahitaji kufanya furaha na wewe, ambaye anahitaji kufanya maisha na wewe. Maisha yangu bila furaha yako na nafasi ya upendo kwako si kitu. Tambua nilikupenda tangu siku ya kwanza na kuona kule kijijini, na hata mara baada ya kupokea majibu ya barua ile, hakika yaliniumiza sana, yalinitesa mno. Moyo wangu uliumia sana sana sana. Lakini kwamba tambua mimi nakuhitaji na nakupenda, nahitaji nafasi ya upendo ndani ya moyo wako tu. Tazama sasa, umeweza kuona na nyumba kubwa na mali na gari. Assume pia kule kijijini ungejua na haya yote, je, usingenipenda? Na sikufanya yote yale kwa sababu gani? Hapana, kwa kuwa nakupenda, kwa kuwa nakuhitaji,
Kwa upendo gani uliokuwa unanipenda?
kwa kuwa nakuhitaji na kupenda.
Unanipenda ndio uniteke? Kumpenda mtu ni kumteka. Kumpenda mtu ni kumtesa. Kumpenda mtu ni kumweka ndani ya nyumba na kumfungia kama msukule. Kweli wewe ni mtu mbaya sana. Wewe hufai hata kupendwa, yaani hufai kwa chochote. Umenitenganisha na mtu ambaye nilikuwa nampenda. Leo unanidanganya kwamba unanipenda.
Usilie mke wangu, tafadhali. Tambua nakupenda.
Vipi? Mbona unaonekana kupoteza furaha?
Tena imepotea hasa. Labda nikuulize. Hivi kwa nini unapenda kujibebesha mizigo wewe? Kwa nini?
Mizigo gani?
Uone. Uwezo ukaniambia huyu mzee kafuta nini hapa?
Basi mzee si kama baba yetu sasa.
Wewe.
Yaani dada yangu unapenda sana kusahau. Sikiliza, mimi na hao tayari ni ndugu. Kwa sababu kama mwanae
Hebu subiri kwanza. Huo udugu wa kikeni wa kiumeni, labda nikuulize. Huyo mzee huyo alichokuwa anakufanyia kijijini, alivyokuvua nguo, alivyotuzalilisha sisi, tena wewe umebeba king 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 ding unamleta huko ndani.
Dada, yaani machungu ambayo mtu yeyote angeweza kuyafanya kwa kumpoteza mwanae.
Tambua nakupenda. Nipe nafasi ya upendo, tufanye maisha. Nipe nafasi ya upendo, tubadilishe maisha yetu. Nyumba yote, mali zote hizi. Nikupe nini mpenzi wangu? Je, nakupenda? Nikupe gari, nyumba, mali? Nipende baby. Hata mimi naumia, hata yale maisha ya kule kijijini niliyokuta wazazi wako yanifurahishi. Nataka tukubadilishie wazazi maisha. Tambua nakupenda. Haya yote nafikiri hata maisha yangu ungetambua tangu kule kijijini. Kweli angekuwa haya na yote yasingetokea. Nahitaji nafasi ya upendo ndani ya moyo wako. Tafadhali nakuomba unisamehe. Naomba tujenge maisha mpenzi wangu. Tambua kwamba nakuahidi upendo nitakupatia wa kutosha. Naomba unisamehe.
Unataka nikusamehe? Unataka msamaha wangu?
Kabisa.
Nirudishe kwa mpenzi wangu, ndipo nitakusamehe. Tofauti na hapo, siwezi kukusamehe.
Naomba unisamehe mpenzi wangu. Mimi nakuhitaji wewe mke wangu, uwe furaha ndani ya maisha yangu. Nipatie nafasi hiyo ndani ya moyo wako, hata kwa uchache tu, ili utambue namna gani
Hakuwa na imani na sisi kabisa. Lakini tukiendelea kuwakataa, Tunataka kuonyesha kama sisi ni tatizo kwenye ile jambo.
Tulishakuwa tatizo tu, tatizo mara ngapi? Sisi tulishakuwa tatizo kwao na huwezi kujua huyu mzee amefuata nini hapa Mkamba. Kwa nini huelewi? Unajua kafuata nini hapa? Sikiza nikwambie. Kumbe mimi siku zote hapa nakaa na kulemba lemba, bwana zama, mwanamke mzuri, mwanamke atakusafisha machungu yako, hunisikii. Kwa hiyo Olana bado yupo kwenye kichwa chako mpaka ule uzi wa Olana bado unauleta huko ndani. Kiukweli yani umenikera sana, nakwambia Lukamba. Umenikera mno kumleta huyu mzee huyu. Hasa na fadhila huyu. Kumbuka siku alisemaje? Alisema sisi tutamuona, atatuonyesha. Sio umesahau? Lukamba umesahau? Sasa huwezi kujua kaja na nini humu ndani. Unajua umelipokea bomu.
Sawa, nisikilize mimi, nisikilize mimi. Kila jambo linahitaji subira. Mwenyezi Mungu huwa anampa mtu nafasi ili aweze kujichuja mara mbili. Huyu aliniomba kuja mjini. Laiti kama ningemkatalia ningejenga picha mbaya sana.
Alikuomba kuja mjini kufanya nini?
Ana mambo yake.
Mimi naona tuelewane bwana.
Ndugu yangu, mapenzi ni kama mto, tena ule mto ambao unatiririsha maji kutoka vyanzo mbalimbali mpaka baharini, na unaweza kuuchukulia poa tu, mto ni kitu kimoja cha kawaida. Kumbe siku nilipojaribu kudumbukiza mguu kuhitaji kuogelea kwenye ule mto, ndivyo nilivyozama. Ndugu yako, nimezama kwenye mapenzi, nimezama kwenye huba zito, linaniumiza, linanitesa. Lakini awali mimi nilikuwa namchukulia poa, nilikuwa namchukulia kawaida, wala sikuhitaji kumthamini huko ambapo sasa nahitaji. Sikutaka kutengeneza upendo huo ambao sasa ninauhitaji. Lakini kiukweli nikajikuta nimempenda sana mwanamke ambaye yuko ndani ya moyo wangu, ameniingia sana moyoni. Hivi ninavyokuambia, yule mwanamke ananiumiza sana, hanisikilizi kwa lolote, hanielewi kwa lolote, wala hataki kuonekana kama mimi ninamjali kwa chochote. Na nikwambie tu kwamba nampenda sana. Mimi kweli nampenda, na yeye haoneshi, ananikasirikia, anishautia na kunipa lawama pia. By the way, nikikaa nikitafakari sana, naona kama ana haki. Unajua nini? Hata mimi nilimdisappoint sana, hasa siku yake ya harusi. Sometime nawaza labda future ya mambo yake aliyoyawaza before imepotea kwa yule ambaye alikuwa anampenda, lakini nimejikuta nampenda nami, basi tutengeneze upendo ambao mimi sasa ninampenda, lakini imekuwa tofauti kiasi kwamba mimi inaniumiza, inaniumiza sana. Nampenda, yaani nampenda mno, hata sijui nifanye, sijui kama hata umejaribu kukuita, jaribu hata kuniambia lolote ili sijui. By the way, I don't know.
Mr. Makopa,
Yes.
kwanza kabisa napenda nimpe hongera kwa huyo mwanamke aliyekuumiza ndugu yangu. Huyu mwanamke ni jasiri sana. Hivi anawezaje kukulingia bosi mkubwa kama wewe ambaye una mali nyingi sana? Labda kingine ambacho ulishindwa kukitambua kuwa wanawake wa sasa hivi huwa wanapenda kunyenyekewa na kingine wanapenda wape upendo wa dhati. Sasa Sijui umekosea wapi my brother. Jaribu kukaa naye chini huyu mwanamke, kumuelewesha, kumuelekeza taratibu. Naamini hatakuumiza akili yako, hatakuumiza kichwa chako. Brother, mapenzi hayafusiwi. Mapenzi hayafusiwi. Hata siku moja usijaribu kumforce kufanya naye ngono. Sawa boss? Kaa naye chini taratibu, mueleweshe. Naamini hatakuelewa. Atakuelewa tu. Una vitu vingi sana vya kumshauri mwanamke ili akuelewe. Mwanamke yoyote hatakukataa. Kaa naye chini, mueleweshe. Unafeli wapi brother? Unafeli wapi boss? Fanya hivyo.
Sawa. Sawa. Okay, by the way, nitafanyia kazi ambayo umeniambia. Japo mapenzi yameniumiza sana. Mno, nampenda yule mwanamke.
Habari asubuhi.
Salama shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Haya, huyu bwana Lukamba yupo?
Lukamba kaondoka tokea saa 12 babangu. Hawezi kuwepo muda mpaka saa hizi mjini hapa.
Bah, mbona ameniacha hapa nyumbani tena? Kwa sababu mimi nilikuwa nataka nitoke naye, niende naye huko kazini kwake, nikakuone, nikujue. Sasa leo tena anaondoka na niacha na niachaje?
Sasa haya yanihusu. Mimi sijui.
Kwani wewe unanijibu ujinga ujinga tu? Unanijibu nyongo hiyo kwa nini? Mimi naongea vitu ambavyo vipo duniani. Wewe unajua wewe huna busara wewe. Lakini Lukamba ana busara nzuri yule mtoto yule.
Unaona Lukamba ana busara.
Ndio, wewe unaonaje bwana? Wewe kunitoa mjini, kunitoa shamba, kunitoa mjini masiara wewe.
Mzee wangu. Kwanza sasa hivi asubuhi, humu ndani hatuko mimi na Lukamba tu. Unapiga watu wengine wamelala kelele.
Nani wewe wakati Lukamba hapa nyumbani kwake? Yeye ndo kanitoa shamba kanileta mjini. Kuna mtu mimi nataka kumjali huko bila yeye. Mimi najali Lukamba tu. Wote naleta ujinga ujinga bwana. Mimi nataka kwenda kuangalia kwenda kazini kwake nikasimamia kazi yake. Mimi sio mtu kulala nyumbani mimi. Mimi sio mtu pengine nimeletwa hapo.
Jamani, makelele hapa sio kijijini, sio huko Simbani, sawa eh? Hapa panaitwa Dar es Salaam, hapa ni mjini babangu. Makelele kujifanya unapiga makelele kama huko kijijini, kwa huko Simbani, achana nayo huko.
Simfananisha huko na huko. Hapa mjini kule shamba. Alafu mimi sio shamba kwa vile kama unavyonijua wewe unajua. Kwa sababu mimi nilikuwa baharia. Nishafanya kazi meli humo. Meli gani inatokaga shamba? Angalia meno yako kama mahindi. Mjinga mkubwa wewe. Ngedere wewe. Somo habari yako? Marahaba.
Fundi.
Naam, karibu mzee.
Habari yako fundi?
Safi safi, habari za kazi? Ndio.
Hivi naomba kuuliza swali moja.
Sawa sawa.
Hivi yule fundi wenu mkubwa yule Lukamba ameshafika?
Hapa mzee aishafika.
Amefika.
Ndio.
Nataka kumuona.
Haina shida mzee. Yuko chini ya gari kule.
Baba.
Oh, Lukamba.
Na.
Sasa
Hebu.
wewe Lukamba. Sasa kwani umeniacha nyumbani na ile kuniacha kule maana yake nini?
Naku.
Wewe unaniachaje nyumbani asubuhi wewe unatoka unakuja huku?
Shamba.
Ah, jambo.
Sijambo.
Mimi nafungua mlango kule nakuta mtu hamna. Namuuliza dada yako na mjibu ujinga ujinga tu ujinga ujinga, nikaona mimi huyu anijui huyu. Anijui. Mimi huyu Lukamba nitakwenda nitamtafuta gereji kwake nitakujua.
Mimi
Na nimekuja sasa umeona? Ndio nijue sasa mimi nitakuwa mtoto wa mjini.
niliona asubuhi sana bado umelala, nikaona nikuache nyumbani kwanza.
Nimelala nini bwana? Jana tumeongea mpaka saa 8 usiku. Mimi nalalaje peke yangu mpaka asubuhi? Sina hata mke mle. Nalala nini? Mimi sikufuata kulala na mimi nimefuata kufanya mambo makubwa.
Sawa sawa. Basi samahani tu mzee, lakini lengo langu nilitaka baadaye ndio nikufuate nije kuonyesha kazini kwangu. Niko napambana na ndugu zangu hapa, tuna tengeneza magari hapa. Hizi ndio kazi zetu kama hivi unavyoona. Wanakuja wenye hela zao, gari zao zikiharibika tunawatengenezea. Na ni mafundi wenzangu.
Angalia sasa, angalia sasa mganga. Jinga kweli kwa kweli, angalia huyo na haribu. Hebu pisha kwanza nikuonyeshe. Ngoja kwanza, ngoja somo.
Baba huyo haribu. Hii inaitwa puti. Hapa napiga puti kuweka sehemu ambapo ili ilikuwa imeumia imebonyea kabisa. Na hawa ni mafundi professional kabisa. Hebu njoo huku. Njoo, njoo huku. Njoo huku.
Wewe fundi, sikiliza, wewe niangalie vizuri mimi.
Ndio mzee.
Mimi mambo haya nishafanya kwenye meli haya. Mimi nilikuwa nikifanya kazi kama hizi na wazungu. Sasa wewe nakuona umelegea legea tu mkono laini laini. Wewe fundi gani unalegea legea namna hiyo?
Hamna mzee, hapa niko standard kabisa yani.
Ndivyo ninavyotaka, hiyo lazima upeleke mkono hivi. Hivi.
Ah, ujinga mtupu.
Njoo huku mzee wangu, njoo huku. Sasa baba, huyo msimamizi wa gari yake hii.
Sasa mbona huyu amekaa huyu boss? Ah, huyu ndo tajiri mwenyewe huyu. Ah, tajiri zamani.
Huyo.
Tajiri zamani, tajiri. Ah, Mwarabu huyu.
Mwarabu hao.
Namuona.
Yaani shoga yangu leo nimewakimbia wateja huko hata nimechoka. Yaani natamani hata nikalala, nimechoka kweli.
Lakini unajua una kichwa cha biashara. Kwa hiyo kila ninavyokuja pale nakuta watu saluni. Alafu sasa kila mteja anayekuja hataki yule msaidizi wako, anakutaka wewe.
Wamenizoea shoga yangu, mimi sina suka pambe.
Ila kwa ipambe mwenyewe hapa amenibadilisha nini?
Zama.
Nimependeza.
Yaani siku hizi nanzidi hadi mimi kwa kupendeza. Ka.
Zama.
Umemzidi hadi mwalimu.
Ushaanza vitu. Unajua nini? Kila nikikuangalia toka siku ya kwanza nilivyokuona. Kwani kuna usema anasema kwenye miti hapana wajenzi.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimeamini kabisa.
Kwa nini?
Hivyo Lukamba kipofu, ana makengeza au kitu gani?
Sasa kwa nini nasema hivyo?
Najiuliza, naona kuona mtu mzuri. Siku zote hizo hajakuona kweli. Sasa nikwambie. Kwanza Lukamba katoka hapa kaja huko nyumbani. Kaja na mwanamke dadangu. Kilichotokea ni mauzauza, mapicha picha, mapicha picha. Unaona huyu mzee? Unaona huyu mzee anasema simpendi huyu, alikuja juzi.
Huyo alikuja juzi.
Aya! Si ndio baba yake na huyo msichana.
Usiniambie.
Siku ya harusi bibi harusi huyo alikuwa na mambo yake, alikuwa na bwana wake huko. Kamtia upofu kakaangu haoni asikii. Haya, mwisho wa siku tukapata aibu. Bibi harusi na katika mazingira yaani huku bado mnachomwa, bibi harusi kayeyuka.
Wewe acha uongo.
Mpaka leo hata. Mimi kudanganya nini? Wewe unakwambia yule mzee yule usimuone mmoja hapa. Simpendi. Kijiji kizima sisi tulikuwa tunanuka, tunaambia sisi bibi harusi tumemtorosha, sisi tumemfanya nini? Kaka
Yaani huyu mzee ndio alikuwa anasema au nani alikuwa anasema?
huyo mzee na huyo mke wake huko, baba mke wake ana busara kuliko huyu mzee. Usimuone vile na msuli wake kama ana busha.
Unaona gari hii wewe unaiona hii? Inatakiwa irudi barabarani. Hii hapa irudi barabarani, kwa sio mchezo. Haya maeneo yote yani nimeng'oa ng'oa viti vyote nini, namtengenezea vizuri, nachomelewa vizuri, inarudi barabarani hii. Kwa hizi ndio kazi zetu sisi kuhakikisha kwamba watu wanapata gari zao zikiwa safi kabisa.
Sasa somo kwa hiyo hapa kuja huko panawekwa nini?
Hapa kuna bomba zinawekwa kwa juu, hapa kuna bati zinawekwa juu kwa ajili ya sehemu ya dereva ili mvua isinyeshewe.
Kwa na kioo kinawekwa hapo. Yaani gari itakuwa nzuri, modern mpya kabisa. Naitengeneza kabisa, inakuwa tofauti. Kwa hiyo hizi ndo kazi zangu. Dhamira kwa nimefurahi sana wewe kuja.
Hongera sana.
Ina maana mimi kwanza najisikia vizuri. Hata hawa ndugu zangu walioko hapa wanajua mimi nina baba. Baba lazima ukiwa na baba unapata heshima mjini.
Kweli somo. Kweli somo.
Sio, unanielewa? Kwa wewe uwe msimamizi wangu hapa.
Mimi nakukubali. Nakukubali na mimi umenipata somo. Mimi mtu wa kusimamia kweli.
Eh?
Mimi na msimamo, unajua na msimamo. Mwenyewe unanijua mimi na msimamo tangu kijijini kule.
Kweli.
Umeona nilipompeleka peleka mwenyekiti yule.
Kweli.
Mwenyekiti alikuwa akiniona mimi anajialishia ushuzi tu ushuzi.
Eh?
Mimi sio mchezo mchezo, unajua ndio umenileta mjini hapa.
Ah, mimi na eh?
Ah, wewe mwenyewe utaelewa.
Mimi na
Hii gereji itakuwa kubwa hii.
eh?
Hakuna hata mtoto atafaida akikuja hapa kati ya kaficha.
Mimi naogopa. Sawa, mimi ndio nampenda sana kaka yako yule. Kipindi kirefu sana. Nadhani hata yeye anajua kwa sababu unajua mtu tu unavyoishi naye yani jinsi anavyokuona naona hivi yani anajua, lakini labda yeye hanimpendi.
Sikiza nikwambie wewe, kwa mambo aliyoyapitia na kwa ukarimu ambao umenionyesha mimi.
Sasa ni ngumu, mimi siwezi.
Mimi sikiza nikwambie, kwanza sisi tumezaliwa hao wawili tu.
Wawili.
Mimi ndo mkubwa afu anafuata yeye. Sisi hatuna wazazi. Sasa hapa nina kofia zangu hizi.
Ndio.
Nasimama kama dada, nasimama kama mama. Nikitoa neno langu mimi alidondoki chini. Yule Lukamba mimi yuko hapa. Nitakachokisema ndicho anachokifanya.
Sina mbia.
Wewe niamini mimi, mimi ndio dada yake na ndio maana nimetoka huko kijijini. Nimekuja hapa mjini. Lakini kumbe Mungu alinitoa sehemu nyingine kuleta hapa kwa maana. Mimi nimefika tu nikakuta dhahabu ambayo ipo kwenye tope yeye haioni, lakini mimi nimeona dhahabu kwenye tope, nimeiona ile inang'aa. Ambayo ndio wewe Zama.
Una maneno kuntu wewe.
Ndio, wewe ni dhahabu au jioni? Kwa sababu mimi hunijui, lakini ukanikarimu, unanitengeneza vizuri kama hivi, napendeza mimi naonekana niko tofauti kabisa na yule Skylar alikuwa kule kijijini na hapa.
Kweli. Umebadilika hadi umenizidi hata mimi.
Vitu kwa hivyo sasa.
Yaani ka. Kwa hiyo sasa mimi hapa nitalifanyia jambo hilo.
Ndio hivyo.
Yaani nitaangalia jinsi ambavyo nitaweza kuliendo. Nitajaribu, yani nitajaribu kama kumwekaeka karibu na mimi.
Sio utajaribu, sema utafanya. Hakunaga mkate mgumu mbele ya chai.
Wewe, unaona kwa wewe mgumu yule wewe.
Hana ugumu wowote. Hana ugumu wowote. Unisikie nikwambie.
Nini?
Yaani kama ye fisi wewe mfupa.
Karibu nzuri.
Somo nini tena?
Kula mzee wangu.
Ilizi unaweka ilizi.
Shoga yangu nina jambo.
Haya, niambie hilo jambo.
Shoga yangu kwanza hapa ndo nyumbani karibu.
Sema, nakusikiliza. Niambie.
Mbona pambe? Mama hizo nyota mamangu, hizo nyota.
Niambie.
Ngoja sasa nikupe mkanda. Shoga yangu nimepata bwana nataka kunioa.
Umeanza. Sijakaa yule bwana wako jambazi?
Jambazi wapi? Pale ninapokaa pale kuna mpangaji yuko pale. Si unaelewa? Anataka kunioa. Yaani mambo pambe, si unaelewa? Ni mtu mwenye hela zake, mwenye makazi yake, ana mahela. Si unajua mimi unajua mambo yangu. Mimi siolewagi na mtu ambaye hana hela.
Asiwe yule jambazi, hatutaki makesi.
Jambazi wapi? Jambazi yuko jela huko, achana naye, mimi nishaachana naye yule bwana. Mimi nakwambia mambo mengine kabisa. Jambazi kitu gani?
Haya sawa, ngoja aje baba nitamwambia.
Mimi ndio kuambia yeye, mwambie baba. Sasa mimi naweza kumwambia baba. Siwezi kumwambia, mwambie mwenyewe. Sasa sikia shoga yangu. Kwa hiyo unaonaje swala la kuolewa?
Sijamuona wewe, na mimi nataka uolewe mwanangu upate heshima. Kuzurura sio kuzuri, lakini mwenzangu yule bwana wa huko itakuwaje?
Nishaachana naye, wa nini sasa yule wewe unamzungumzia mama bwana? Yule nishaachana naye kitambo, mpaka anaenda jela mimi nishaachana naye. Si unaelewa?
Atarudi, tunafanyaje?
Hata akirudi hamna shida, ataendelea na mambo yake na mimi mambo yangu. Siku sio nyingi mimi barua inakuja hapa shoga yangu, mahali mambo ya kuolewa. Na sijui nikwambie sasa. Yaani tupange kabisa mambo ya ndoa hapa. Tupange kabisa.
Ah, unapangaje nini mpaka baba yako apate taarifa?
Ehe. Baba bwana utaambia mwenyewe, ukimwambia sikataa.
Atakataa hela? Babangu sinamjua, mpenda hela. Anakataa vipi sasa? Ai.
Habari yako mtoto? Hebu njoo kwanza mtoto, njoo kwanza. Wewe mtoto, wewe unaitwa nani?
Nasma.
Kwanza wewe ukikaa wapi hapa?
Nakaa kwa mtaa wa pili.
Sima. Wewe ni Mwislamu Mkristo?
Mimi Mwislamu.
Hongera sana. Sisi Waislamu bwana, Mungu ametupa kipaji chetu na nyota zetu.
Asante.
Sisi bwana watu wa huruma huruma. Yaani ukisikia mtu Muislamu, Muislamu huyo ana huruma, anakuwa na roho nzuri. Sasa sijui na wewe mwenzangu, una roho nzuri?
Ehe.
Uko hivyo?
Ninayo.
Kweli eh? Hata unaonekana sura yako una roho nzuri. Yaani siwezi kukwambia jambo kwa sababu babu kaniambia hiki, kaniambia hiki. Najua kabisa huwezi kufanya vitu kama hivyo. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sasa hapa tuko wawili, mimi na wewe. Isije kutokea tena mara unalendenda lendenda kwa watu tena, huyu babu sijui na maneno maneno, kaniambia neno hili, kaniambia neno hili. Hapana, usifanye hivyo. Sijui umenielewa, sijui umenielewa? Ina maana sasa mimi nimekuelewa wewe. Mimi nimekuona wewe mtoto unanifaa.
He. We mzee. Yaani mimi nikawe mke wako wa pili unamaanisha hivyo, si ndio?
Mtoto wa kike, mimi nakwambia maneno kama hayo na mimi mtoto wa kiume. Usinione mzee hivi, mzee hapa kwa. Mimi sina uzee wowote kwako wewe. Naomba unielewe vizuri hapo. Na mwanaume hana ukubwa. Mwanaume ana yani hana ukubwa kabisa. Kwa hiyo hapa naongea jambo ambalo wewe kichwani ulifanyia mazoezi.
Hivi baba wewe si sawa na babangu kabisa mzazi. Wewe mzee, mbona umekosa adabu kiasi hicho?
Ba, imekuwa hivyo. Nimekosea adabu tena mwanangu.
Yaani umenikosea sana.
Nilikuwa baharia kwenye meli. Nilikuwa baharia kwenye meli. Mimi nina hela nyingi, dolari hizi mimi kwangu mimi hazisumbui. Wala usiogope somo. Ukanichukulia hivi kuna mzee kama nzuri nzuri mbaya mbaya mimi. Hatari hapa.
Mimi pesa zako sizitaki. Wewe ndio unakaa pale kwa Lukamba.
Ewa, mimi. Yule mtoto wangu.
Nitamwambia wewe Lukamba mwenyewe akufundisha adabu.
Ngoja kwanza basi. Mbona unafika huko? Sasa mwambie Lukamba ni mhusu nini? Tumeongea mimi na wewe wawili tu hapa, kuna hata mtu yoyote anasikia.
Huna adabu.
Wewe kama mwambie Lukamba ni kuhusu nini na husu nini?
Kwa sababu unanishushia heshima yangu. Wewe ni kama, yaani wewe ni zaidi ya baba.
Ah, basi basi sikiliza basi, kwani utaniwi? Wewe mjukuu wangu, mimi babu. Sisi mababu kazi yetu kutania tania wajukuu.
Nilijua uko serious.
Awe.
Haya kweli.
Ba, haya. Tume mamani. Hatari. Zingine harusi. Na mimi nimezidi kuongea ongea yule mtoto kwa mfano mimi nikitoa hela hapo ta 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 laki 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 lolote.
Yaani shoga yangu, hapa nipange pange vizuri yani nipeleze kuna sehemu ndio kwenda kwa shemeji yako na wewe.
Wapi tena na wewe naye mwenzangu umezidi.
Kwa shemeji yako bwana hii. Sasa nipange vibaya shoga yangu niende huko nikachambwe, nije kufukuza kazi.
Yaani mwenzako kama nikikupanga vibaya shoga yangu una baya.
Sikia ngombe sasa. Yule biharusi nilimpanga juzi, yule mpaka akaniita akaenda kumpambia kwa kwenye shughuli. Shoga yangu kilanga yule asikii. Maana kila nikimweka sura huku haelewi. Nikimweka huku maana kuongea. Kilanga yule yaani ameniboa siku hiyo mpaka nikampaka ovyo ovyo makeup yenyewe.
Kwa hiyo kaje shoga yangu?
Ngoma tope, unaelewa? Sasa ngoja nikuonyeshe ilivyojiposti. Sio kwa makeup kama tope nilivyomfanya. Sio siki.
Na ulimkomesha shoga yangu, ulijua kumkomesha.
Yaani naweza atanichukia, alafu nakaa mtaa huo.
Naona mnacheka.
Mama. Karibu shoga yangu.
Habari za saizi?
Safi, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Nazidi kupendeza.
Unajua wewe mzuri.
Ninapotembea mimi kama kichaa. Yaani nimechoka hapa.
Wakaona mtandio naona mzuri.
Kumbe mambo pambe. Ushaanza kualika alika watu.
Mwanangu, watu wanakuitikia. Yaani kwa kweli hapana.
Wewe kumbe ina kichwa bwana.
Hiyo shughuli yetu itakuwa nzuri kwa kweli.
Shoga yangu, hebu ngoja kwanza shoga yangu niongee na mama.
Sasa hili swala la saluni tena mwanangu,
Yaani mama tena nikakae tena na hela mimi napataje jamani? Ni mwana nategemea ofisi, nikae hapa nisuke watu hata hivyo huyu ndio nikimwacha wateja wote wananitaka mimi sasa, watamsumbua afu mimi niko ndani nitatokaje ndani sasa?
sasa ngoja nikwambie, siku zimeshafika, muachie huyo hapa aendelee. Utaendelea kuwepo hapa, nenda kajifiche mwanangu. Nina maana ya kwamba ukakae ndani, sio watu nimeshawaalika wengi, kila wakipita wanakuona saluni tu, kila wakipita wanakuona saluni. Hapana mwanangu, nenda kajifiche.
Sasa mama na wewe nawe. Hivi najifiche vipi mimi hela ninapataje sasa hivi? Kwa sababu mimi nataka hela. Nitakaje ndani ya hela sipati sasa.
Kwa hiyo hiyo shughuli unaifanya wewe peke yako?
Baada ya wiki moja ndio nakaa ndani bwana, si muda bado. Sikai ndani sasa hivi.
Haya, lakini mimi ninachokwambia utaenda ukangoja nikamwambie shangazi yako. Labda ndio atakuweza.
Basi mwambie.
Maana mimi si unaniletea za kurutani.
Usimwambie mimi kesho naenda kukaa ndani basi. Haya nimekuelewa. Nawe. So niko kwa ofisi huwa utumi hela. Ukaanza oh hela sijui sijapata ofisi wateja si nini. Sitaki mambo hayo. Nakujua.
Shoga yangu kwenye masuala ya hela kweli unajuana. Wewe mara ngapi hapa unaniachia ofisi yako na hela yako unaikuta kama ilivyo shoga yangu?
Sina umbambamba.
Saidie tumweke ndani.
Shikamoo.
Marahaba za kwako.
Vipi? Nzuri. Yaani wewe. Sasa kwa nini umeniacha?
Yaani alipigwa simu asubuhi asubuhi saa 11 nimeondoka pale nyumbani. Mwacha kaka anapiga mswaki pale, mimi nimeondoka zangu. Unajua vijana wangu mimi wanazingua yani wanataka mimi mwenyewe tu.
Una tabia mbaya wewe.
Saa 11 asubuhi mimi.
Sasa mwenzio, nimezunguka nyumba nzima. Zama zama sikuoni. Yule kaka kaka kimya hata kwenye mkono mwenzako katoka. Aka.
Wewe umemwacha hapo.
Nimemwacha hapo.
Ana tabia mbaya yule ka. Sasa si bora hata umekuja lakini. Sikia sana nikwambie. Huyu hapa ni mamangu mzazi. Sawa. Alafu mama, huyu ni wifi yangu.
No.
Ni yule mwanaume ambaye anataka kunioa yule. Huyu ndo dada yake.
Jamani. Nashukuru sana kukufahamu mama.
Asante mama, karibu na wewe pia.
Nashukuru sana kukufahamu.
Karibu sana mwanangu.
Kama alivyokuambia mimi ndo dada yake na Rukamba, tumezaliwa wawili tu.
Ndio, nashukuru mwanangu, asante.
Haya, asante.
Tony yupo wapi?
Bosi, Tony leo ipo kwenye mapambano.
Hivi nyie vijana, nataka niwaulize swali moja. Hivi mnavyoona huyu binti sio mzuri?
Mzuri bosi.
Wewe binti, una mimba?
Hapana bosi.
Kwa nini una mimba? Nataka niwaulize nyie wote ambao mpo humu ndani. Nafikiri mnanifahamu fika sana, mnanifahamu vizuri na mnatambua na kujua kwamba namna gani huyu mwanamke ninavyompenda. Najua hilo, najua vizuri kabisa. Lakini kati yenu nyie wenye zipu nyie, naona kuna zipu moja imetumika kufunguka na kutumika kwenda kung'ata tunda langu.
Lenye huba wa moyo wangu na kujaribu kunichokonoa, kunitambua mimi ni nani labda, na kuhisi kwamba sitofahamu. Najua mnafahamu fika tangu tumetoka kule kijijini, gharama ngapi nimetumia kuhakikisha mwanamke huyu amefika hapa. Najua mnalitambua hilo.
Ndio boss.
Ila sasa mkaona haitoshi, mkaona kwa sababu tunatoka wote, tunaenda kuspend, tunapiga story, mazoea yakavuka, kajikuta sasa mna nafasi na mnaweza. Mmoja wenu amempatia ujauzito mke wangu. Na niwaambie tu, like kama yule mwanaume ambaye alitaka kufunga naye ndoa ndiye angekuwa anahusika na ujauzito huu, kwa safari na kipindi chote ambacho mmemtoa kijijini mpaka hapa, hakika huyu mwanamke sasa hivi angeshajifungua na mtoto angelikuwa hata anatambaa humo ndani. Lakini niwaambie, ile mimba ni mbichi. Dhahiri shairi, mmoja wenu ametumika. Sasa nataka kuambia, nataka kuitambua rangi yangu ni ipi. Nataka kutambua mimi ni nani. Niwaambie, nataka kuijua upande mwingine wa pili wa shilingi. Nyinyi wote mnifahamu vizuri. Ila nawaambia, nitawaonesha. Subirini.
Jamani, mnamjua vizuri kabisa huyu bosi wetu. Ni muda mrefu sasa hajatumia chuma chake na hana masiala hata kidogo. Kwenye hili ni nani ambaye anaweza kahusika kwenye hili? Na Tony pia apewe taarifa.
Sikiliza nikwambie. Ujue mimi sihusiki hapa. Hivi vikao vyenu mimi havinihusu. Kwanza mimi sina zipu naondoka zangu.
Wewe rudi hapo. Kwa mvaji suruali wewe. Kaa chini. Shalaiza. Unajua nini ndani ya hili?
Sikiza ndio kitu kimoja. Mwenyewe unafahamu kuna wanawake wengi sana kasino kule. Sawa, na kwa umri wetu sisi sio kutembea na mwanamke wake. Ile mimba itakuwa ni ya bosi mwenyewe, ila amesahau.
Shalaiza.
Sawa nini bwana?
Sasa mwanangu, barua kweli imeshakuja, watu wameshasoma. Cha kukusihi mwanangu, habari ya kuzurura zurura kama zamani unaacha. Kaa utulie, msikilize mmeo. Sio leo kesho mtu anapiga simu wewe hujulikani uliko, mara unarudi usiku. Hapana, usinitie aibu mwanangu. Yaani sitaki unitie aibu. Kama ulivyosema mwenyewe, shughuli itakuwa pambe, sijui watu watajaa. Leo hii uende ukakae siku mbili tatu, umerudi nyumbani. We mwenyewe mfano unaona hapa. Unajua babako nimekaa naye miaka mingapi?
Miaka 30.
Ni mfano tosha huo. Kwa hiyo nenda na wewe kaige kama sisi tunavyoishi mimi na babako.
Sawa mama, nimekusikia sana. Yaani katika siku ambayo umeongea mambo ya msingi sana leo. Yaani umeniambia mambo mengi mpaka nimekuelewa. Ni kweli mimi mtu wa vigoma nini sana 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 mambo mengi, lakini kwa sasa hivi nitaacha. Sababu wewe ushaniambia kwamba nitulie, nini nini mambo kibao, nitatulia. Lakini yeye mama sawa ndio nimeitaka mwenyewe, lakini siku moja moja sasa kwenye vigodoro kwa sababu ya
Si mpaka upewe ruhusa na mmeo.
Kwani mpaka nipewe ruhusa mama jamani? Sinaenda hata mara moja kuchungulia, kwani hata kuchungulia tu nisiende.
Yaani ninachokuambia hiki na bado naendelea kukuagizia. Tulia nyumbani kwako. Habari ya vigoma tena achana navyo.
Lakini mama sawa, mimi nitatulia. Lakini mimi tunajua kwa mtaani mimi maarufu kwa vigodoro, mimi tunajua. Aya. Lakini nitapunguza basi kwa ajili yako, si ndio unavyotaka?
Ndiyo, acha. Usitutie aibu kwa kweli.
Ukatuletea mapresha leo, kesho umerudishwa hapa nyumbani. Si ukiondoka tu hapa chumba tunapangisha.
Boss,
Niambie.
Mimi kuna swala nataka nikuelekeze.
Ndio.
Kuna swala ambalo linaendelea humu ndani.
Swala lipi?
Nimejaribu kulifanyia uchunguzi na utafiti zaidi ili kuweza kujua ukweli ni upi.
Sawa.
Kuna hawa vijana ambao tuko nao humu ndani. Nimekaa na mmoja mmoja kuweza kumdadisi. Kila mmoja nilijaribu kuongea naye kwa muda wake na nikaujua ukweli wa hili jambo.
Kweli upi?
Hawa vijana, kati ya hawa vijana wawili, mmoja anahusika na hili jambo.
Ni nani? Ni nani? Niambie. Ni nani?
Nitataka unifiche, usiniweke wazi kwenye hili, ila nitakwambia ukweli.
Niambie kweli upi?
Kati ya vijana hao ambao tuko nao, Tony, Shailaiza, mmoja wao ndo alofanya tukio hili.
Wewe mbona unaingia ndani bila kugonga mlango?
Kuna haja gani kugonga mlango wakati najua kilichopo ndani?
Unazungumzia nini?
Umri wako ni mkubwa sana. Ni ishara tosha kwamba unavijua vingi. Ila ni kiburi tu kujifanya kwamba huelewi inamaanisha kitu gani.
Lakini hiki sio chumba chako.
Najua kama sio chumba changu. Lakini mimi ambaye sio chumba changu ndio nimekuwa mtu ambaye nakuletea chakula kila siku. Na unakula peke yako. Unapata ladha tamu ya chakula, si ndio? Leo unahitaji tule wote. Huenda nikasikia ladha ya chakula kitamu ambacho unachokula ukiwa peke yako.
Naomba utoke chumbani kwangu.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Usifanye hivyo. Niache. Kama nimekukosea basi nisamehe, usinifanyie hivyo. Mimi mwenzako naumwa.
Kama unaumwa, mimi ndo tiba yako.
Niache basi tuongee vizuri tuelewane. Unapofanya hivi sio vizuri. Niko siku mbaya.
Ati siku mbaya. Siku mbaya. Hakuna mwanamke ambaye ashakuwa na siku nzuri hata siku moja.
Basi niache tuongee.
Siku ya leo siwezi kuipoteza kwako.
What?
Shalaiza boss.
Niliwaambia na niliwaambia na mnanifahamu vizuri. Mnanifahamu vizuri. Tangu siku ya kwanza. Si niliwaambia? Mnanijua. Na mpo kwenye mifumo yangu. Ninawajali na wathamini na mengi niliyoahidi na tayari ninayatekeleza. Haitoshi, bado mnataka kurudi kwenye umaskini. Haitoshi, bado mnanitekenya na kunigusa mimi. Nitampoteza, nakwambia. Sasa sipo hivyo, nitadili na nyie perpendicular. Subiri.
Boss. Boss.
Vita, vita ya mapenzi vita. Oh vita, vita ya mapenzi vita.
Vita, vita ya mapenzi vita. Oh vita, vita ya mapenzi vita. Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda, hata kutokea puani. Kupenda usipopendwa, usipopendwa wenyewe wamependana. Tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana. Haya mapenzi ya vipi? Ukweli unafichwa, uongo hadharani. Mapenzi ni vita, msongo wa mawazo moyoni. Vita, vita ya mapenzi vita, kutwa kucha.